Kunyenyekea
Being humble
ni darasa,
is a class
na ni darasa la maisha.
and is a school of life.
Unaanza biashara, wapo ambao walitangulia kwenye biashara.
You begin business and the people who went before you in business.
Alama mojawapo ya mtu ambaye ni mnyenyekevu
The mark of somebody being humble
ni kukubali kufundishika.
is to actually being teachable.
Unapotaka kufanikiwa, hakikisha unafundishika.
If you want to succeed, make sure you're teachable.
Lakini alama ya pili ya mtu mnyenyekevu, anakuwa anaheshimu wengine.
Second mark is to respect other people.
Tatu, anaamini kwamba wako ambao wamemzidi
3, he believes that the people who have exceeded him in whatever he's actually fighting for.
kwenye hicho anachokipigania. Sio kila kitu ambacho utadownload mbinguni.
It's not everything you download from the heavens.
Kuna vingine ambavyo utaviona kwa kuona, utajifunza kwa kuona.
There are things that you teach yourself by seeing.
Kila akili inayofundishika ni akili iliyojaa unyenyekevu.
Every mindset that is actually being
Kwani hizi nyimbo ambazo wanaimba hapa watu wamedownload mbinguni au wamesikiza watu wanaimba?
songs that people sing, did they learn from heaven or they just had?
Wengine hata mahubiri wanaohubiri ni yale ambao wamesikiza mtu amehubiri na yakopi na anaenda na yahubiri kama ameyatoa mbinguni.
Some have just listened to the sermons and then they go and preach them as though they've gotten from heaven.
Na anafundisha kama ametoka mbinguni.
They teach as though they've gotten them from heaven.
Hata hivyo, hata tunachokisikiliza kwenye Biblia kimeandikwa kwa mikono ya watu, Mungu alikishusha kwa watu.
Whatever we read in the scripture, they've been inspired by the Holy Spirit.
Mimi naamini wako wachungaji ambao wako zaidi yangu,
I believe. There are ministers who are above me.
wamepakwa mafuta kuliko mimi.
They've been anointed more than me.
Mbili, wameinuliwa kuliko mimi.
They've been raised more than me.
Tatu, wana neema kuliko mimi.
They have more grace.
Nne, wana vipawa kuliko mimi.
They have more giftings.
Ninaamini na ninawaheshimu, wala si wadharau.
I believe and I respect them. I don't despise them.
Kwa sababu moja, kuna mahali ambapo utapaswa kufika, hautafika kwa nguvu yako mwenyewe
Why? Because there's a place I will get to. You will not get by your own strength or by your knowledge.
au kwa maarifa ulionayo, utahitaji wa kusemea.
You will need people to talk about you.
Wako wengine ambao unaona ni waongo na ni wabaya,
There are people you see that they are false or they are bad,
lakini kuna saa ndio wao pekee watakaokuwa na funguo ya kukupa,
but there will be only people who will give you the keys.
na kitakachokufanya upite hapo sio ujuaji ulio nao, ni unyenyekevu ulio nao.
And the thing that will make you pass is not the knowledge you have, it's the humbleness that you have.
Unajua unyenyekevu ndio unaonunua mioyo ya watu wakuu.
Humbleness buys the hearts of men who are great.
Unyenyekevu unanunua mioyo ya wafalme.
Humbleness buys the hearts of the kings.
Unaweza ukatoa zawadi ikapokelewa,
You can give a gift and it can be received.
lakini akitoa mwenye zawadi zaidi,
But when somebody who has more gifts, when he gives them,
akitoa ya kwako itasahaulika.
yours will be forgotten.
Lakini hakuna mtu mkuu anayeweza kusahau kitu kinaitwa unyenyekevu.
But nobody who's great can forget humbleness.
Hakuna anayesahau.
Nobody.
Kanisani hakumbukwi mtoaji sana.
In church, it's not remembered somebody who doesn't come.
Hakumbukwi mtu ambaye ni mtoaji sana.
It's not remembered somebody who gives a lot.
Lakini mtu anayenyenyekea sana ni mtu anayekumbukwa sana.
But somebody who is humble is always remembered.
Akiondoka mnyenyekevu na akiondoka mtoaji mwenye kiburi,
If somebody who lives who's humble and somebody who gives and is prideful, the church will be very hard,
kanisa litaumia kwa kupoteza mnyenyekevu mmoja. Kwa sababu mtoaji mwenye kiburi atapanda mbegu ya kiburi kwa watu wengine wanaotoa.
because anybody who is prideful can have,
Lakini mnyenyekevu mmoja maskini ana uwezo wa kuwasaidia hata matajiri wanaotoa kwa kiburi.
but somebody who is humble is able to help the rich people.
Ndio maana Yesu akasema mama huyu ametoa kuliko wote,
That is why Jesus said this woman has given more than all the people, because she gave out of all her heart.
kwa sababu ametoa katika vyote alivyo navyo. Unyenyekevu ni kitu muhimu sana.
Humbleness is very important.
Unataka kufika mbali kwenye ulicho nacho, hakikisha unanyenyekea.
You want to get far for whatever you have? Make sure you're humble.
Sio kila mtu ni wa kumtukana.
Not everyone you're supposed to abuse.
Kuna watu wapo kwenye level ambao huhitaji kuwa na comment mbaya juu yao.
The people who are in a level you're not supposed to have a bad comment.
Sio kwa sababu hawana makosa, lakini kila mmoja na makosa.
Not because they don't have a problem. But everyone has actually have a problem.
Nazungumzia errors, makosa.
Everyone has an error.
Makosa kila mtu anayo.
Errors, people have it.
Dhambi kila mtu amefanya.
Sin, everyone has done it.
Naomba kwa ujasiri kabisa, tangia umeokoka hujawahi kufanya dhambi, naomba simama, nyosha mkono.
In boldness, raise your hand if you've never sinned, if you since you're born.
Nyosha hata kidole kimoja. Kumbe kuna makosa unayo.
The errors that you have.
Mmoja kati ya makosa ambayo watu wengi wanayafanya ni pamoja na kuyaona makosa ya watu wengine.
One of the errors that people do is to see other people's faults.